Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 huko nyuma kwenye upande wa soka la Tanzania kwenye kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa unafahamu kwa siku ya jana uliweza kushuhudia tamasha kubwa, tamasha lililokutanisha wapenzi na wanachama wa klabu ya wekundu wa Msimbazi. Nazungumzia Simba Day, moja kati ya matamasha makubwa ambayo yamewahi kufanyika na endelea kufanyika hapa kwenye ardhi ya Tanzania. Jana kulikuwepo na mambo mengi sana yaliweza kufanyika pamoja na utambulisho wa wachezaji, huku akiweza kusimamia mchongo mzima alikuwa ni bwana Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, aliweza kuwatambulisha kikosi cha wachezaji ambao wanapambana msimu huu unaokwenda kuanza. Sasa gumzo kubwa zaidi ni kutokuonekana kwa mchezaji ama kutokusikika ama akizungumziwa kuna kikosi kipya cha Wekundu wa Msimbazi kinachokwenda kupambana msimu mpya. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni kiungo Hassan Dilunga El maarufu, nazungumzia HD, unaona bana. Sasa Hassan Dilunga unafahamu kwamba aliweza kupata majeraha kwenye mchezo ya ligi kuu ya Tanzania bara na aliweza kuumia vibaya na majeruhi yake ilimfanya aweze kuondoka Tanzania kwenda South Africa, lakini kwa wakati anaumia ndio mkataba wake ulikuwa unaelekea ukingoni kuweza kumalizika kati yake yeye na Wekundu wa Msimbazi, na unaambiwa kulikuwepo na mpango wa dhati kabisa wa kuweza kumwacha Hassan Dilunga kabla ya kuweza kuumia kwenye michezo ambayo alikuwa akiweza kucheza. Sasa taarifa iliweza kutoka kwamba Simba wameweza kuachana naye rasmi kabisa Hassan Dilunga, na sasa hivi yupo huru, japokuwa ni mchezaji ambaye aliweza kuisaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini watu wengi hususan wadau wa soka, wachambuzi wamekuwa wakilaumu ama wamesikitishwa na kitendo cha Simba kuweza kumwacha. Wenyewe wanadai kwamba wamemwacha kiolela kwa sababu wangetamani kuweza kumuona Hassan Dilunga. Amewasaidia kuweza kuwavusha kwenye kipindi kile, unakumbuka kombe la shirikisho alipoenda kukutana dhidi ya Red Arrows, aliweza kupiga bao lililowakatisha tamaa kabisa Red Arrows na kufanya Simba kuingia katika makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa Hassan Dilunga, watu wengi wangependa kumsikia nini ambacho alichokisema Hassan Dilunga, kwa sababu Ahmed Ally, afisa wa klabu ya Simba, alipohojiwa akasema kwamba ni kweli wamefikia makubaliano ya kuweza kuachana na bwana Dilunga, na sasa hivi wenyewe wanachokifanya ni kumpa msaada wa matibabu yake kwa kile ambacho anakipitia sasa hivi. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho watu wengi wamekishangaza, kwa sababu kwa upande wa Yanga wenyewe, kama unakumbuka, watu kama kina Balama Mapinduzi Kipenseli walipoweza kuumia walipewa mikataba, japokuwa bado walikuwa wapo kitandani kwa thamani ambao waliweza kuipigania timu wakapewa mikataba, lakini bado wakawa wanaendelea kuhudumiwa kama wachezaji wengine wa Yanga. Kwa hiyo kitendo hiki kimewashangaza watu wengi, hususan aliposema afisa habari Wa klabu ya Simba kwamba wanamsaidia. Kwa hiyo watu wengi wamejiuliza kitu hichi, inakuwaje mchezaji ambaye ameweza kuipigania nembo ya wekundu wa Msimbazi alafu mwisho wa siku mnasema kwamba mnamsaidia ikiwa tu kwa sababu mkataba wake umeisha ndani ya wekundu wa Msimbazi. Kitendo hiki watu wengi akijapendezwa nacho kwa sababu ya ubora wa Hassan Dilunga kipindi yupo vizuri ndani ya wekundu wa Msimbazi, alikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza kukupa kitu pindi anapokuwa akiweza kuingia. Alikuwa hana namba ya kudumu ndani ya kikosi cha Simba, lakini mambo yake aliyokuwa akiweza kuyafanya wakati alipokuwa akiweza kupewa nafasi ya kuweza kucheza kwenye mchezo, alikuwa anatoa kile kitu ambacho wengi wakitamani kuweza kukiona kwa wakati kama huu. Hassan Dilunga bado anauguza majeraha yake na mpaka sasa hivi haijajulikana kwamba atakaa nje ya uwanja kwa muda gani kutokana na majeraha ambayo ameyapata, na kama wekundu wa Msimbazi wanatoa kauli ya kwamba wanamsaidia, kwa hiyo ni kwamba wanasaidia pale ambapo wanajiweza wao. Kwa hiyo kama itahitajika nguvu ya zaidi na msaada, unafahamu kwamba msaada huwa haunaga kipimo, unaweza ukazidi ama unaweza ukawa na kikomo. Tusubiri kuweza kusikia kauli ya Hassan Dilunga, yeye binafsi ataizungumziaje hiki ambacho kinachoendelea, kuto kuagwa, kama ametemwa kama ilivyo kina Kagere na Tadeo Lwanga, pia kuna swala la kupewa msaada wa matibabu.